Mwaka umeanza vizuri, maanake kikubwa tunamshukuru Mungu kwamba afya na uzima, hivyo ndio vitu vikubwa, vingine vyote vinakuja baada ya hapo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini tunamuomba kwamba uwe mwaka wa heri na tufanikishie mipango yetu.
Sawa, mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika ndio utaanza baada ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wako kule katika ardhi za ugenini. Tuanze na mchezo wa wananchi Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mchezo wa kwanza walipata sare katika ardhi za ugenini. Lakini unaenda kuwa ni mchezo wa ugumu kiasi gani ama urahisi kiasi gani timu kama TP Englebert Mazembe? Lakini historia, wananchi Young Africans mchezo wa mwisho hapa nyumbani na TP Englebert Mazembe walishinda mabao 3-1. Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani, Joff?
Of course sio mchezo mwepesi, lakini tukizungumza kwa interest za Watanzania tunategemea kwamba unaweza kuwa mchezo mwepesi kwa Yanga. Na hii ni kwa sababu ya hamasa ya uwanja wa nyumbani, lakini pia nguvu ya kupata matokeo ugenini, kwa sababu unajua watu wengi hawakuwa na confidence kwamba labda Yanga anaweza kupata sare kwenye mechi ya mwisho kule, lakini watu wakapambana, Dube akasawazisha mwishoni. Kwa hiyo ile naamini imeshift momentum na kuirejesha momentum upande wa Yanga, na unaweza kuona TP Mazembe wamefika hapa sio kwa kujiamini, wamefika kwa kupanic. Na nadhani umeona incidents ya wao kwa mfano kukataa gari na vitu kama hivyo. Nadhani wanajaribu kutengeneza taswira kwamba labda kuna vitu wanafanyiwa, na hii ni kwa sababu ya labda vitu ambavyo vilitokea Kongo kule, maanake kuna incidents ambazo tulisikia mashabiki walifanyiwa fujo and what not. Kwa hiyo haya yote yanamaanisha kwamba nadhani Yanga wanaingia kwenye hii mechi kutoka kwenye position ya nguvu, kwa maana kwamba hali ya kujiamini, lakini pia umeona matokeo yameanza kupatikana. Sead Ramovic timu yake imekaa sawa. So mategemeo nadhani ni Yanga kupata ushindi.
Pengine TP Englebert Mazembe hajacheza kwa muda mrefu kidogo. Hii uongozi wa TP Englebert Mazembe aliona ili kuwa na mechi kubwa dhidi ya Young Africans ukawafanya wachezaji wao wapumzike na wawe na uchu na mpira.
No, nadhani jambo zuri na sahihi lingekuwa wao kucheza, kwa sababu unajua tunafahamu wote changamoto za wachezaji wetu wa Kiafrika.
Unaona
Wakati mwingine kusipokuwa kuna mechi mbele hapa, ku maintain professionalism inakuwa ni kitu kigumu. Kwa hiyo I think walitakiwa wacheze. Kwa hiyo the fact kwamba wamekuwa hawachezi na Yanga in that span wamecheza mechi 4, kwa hiyo wachezaji wanaitaka mechi, kila mmoja amehamasika. I think ni kitu kizuri kwa Yanga.
Umetazama mechi ya kwanza, quality ya TP Mazembe na Young Africans. Ramovic amepata matokeo katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ni viwango viwili vya aina gani TP Mazembe na Young Africans, Joff?
Of course viwango havitofautiani kwa maana ya kaliba ile ya wachezaji, lakini Yanga walicheza slightly vizuri kidogo kuliko TP Mazembe kwenye mechi iliyopita. Yanga walishambulia zaidi, wao ndio walikuwa na shots on target nyingi, wao ndio walimiliki sana mpira. Wao ndio walikamata offside mara nyingi, kulikuwa na offside 6 dhidi ya 1. Kwa hiyo of course hata TP pia walipata nafasi, walikuwa na chances za kuua mchezo, hawakufanya hivyo. So ni naamini kwamba haya yote yamehamishia nguvu kwa upande wa Yanga. Na of course mimi mwenyewe I wish Yanga washinde kwa sababu ya interest za utaifa. It's good kwa nchi yetu kama klabu zetu zikiendelea kufanya vizuri kwenye hii michuano. So yeah, mi nawatakia kila la heri.
pengine Joff, Young Africans wawe bora sehemu gani kuhakikisha kuwa wanapata matokeo jana dhidi ya TP Englebert Mazembe?
Ni eneo la ufungaji, eneo la ufungaji. Na mimi nisingependa hata kocha aingie na mentality ya kujihami. Kwa sababu ni mechi ambayo hata ikiisha 4-3, 3-2, lakini cha msingi ni kutengeneza na kutumia nafasi. Kwa hiyo wanatakiwa wawekeze kwenye eneo la ushambuliaji zaidi if you ask me.
Ni mechi ambayo Young Africans wanaitazama kwa jicho la umbali sana, kwa sababu mahesabu yao yote yapo kwenye TP Englebert Mazembe. Wakipoteza tunaweza tukawatoa kabisa Young Africans kwenye hii michuano. Joff, kwa namna huu mchezo ambao unafuata.
Ya wakipoteza hali itakuwa ngumu kwa sababu unaongelea kuvuka wakiwa na point ngapi? 7. Kitu ambacho sio rahisi. Kwa sababu tayari kuna mtu kama Al Hilal tayari ana point 9. Kuna mtu kama MC Alger nadhani ana pointi ngapi? 6. Kwa hiyo wewe kama unamaliza kundi na point 7 unakuwa umejiweka kwenye mazingira magumu, kwa sababu hizo point 7 hata TP Mazembe ambaye wakati huo atakuwa na better head to head record atakuwa nazo kwa sababu alishinda mechi yako. Kwa hiyo they have to win.
Pengine Young Africans wamekuwa wakiconcede sana magoli kwenye hizi mechi za kimataifa, mechi zote wamekuwa wakiconcede sana magoli. Unaiona safu ya ulinzi ya Young Africans inafanya uzembe namna moja au nyingine.
No, ili ufungwe sio lazima ufanye uzembe. Kwa sababu mpira objective ni kufunga. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, ni mistakes za kawaida zilikuwa zinatokea. Sometimes unajua kuna timu inaweza ikapitia kwenye kipindi ambacho kuna upepo mbaya labda umepita. Yes, lakini haimaanishi kwamba Yanga ni timu dhaifu. Ndio maana hata unaona kwenye ligi wanashika nafasi ya pili. Kwenye CAF Champions League hawakuanza vizuri, of course inaeleweka, ni kulingana pia na nature ya kundi lao lilivyo, kwa sababu kundi ni gumu sana. Ukiangalia Al Hilal, MC Alger, mabingwa wa ligi ya Algeria, Yanga wenyewe mabingwa wa ligi ya Tanzania, TP Mazembe. Kwa hiyo ni kundi, halikuwa kundi jepesi. Kwa hiyo unapojikuta umeconcede magoli kwenye kundi kama hilo huwezi kujilaumu.
Mechi ya TP Mazembe ndio mechi ambayo Ramovic huenda tukampima kwa sababu ya utofauti wa ligi kuu soka Tanzania bara na mechi za klabu bingwa barani Afrika. Jof.
No, sidhani kama anaweza kupimwa kwenye mechi moja. Hasa ukizingatia kwamba tunaelewa kwamba huyu ni kocha mgeni sana kwenye haya mashindano. Kwa hiyo it's not fair kusema kwamba unampima kwa mechi moja, especially mechi hiyo yenyewe inapokuwa ni kwa weight ya timu kama ya namna hii. Tungeweza kusema kama Yanga angekuwa anacheza na katimu dhaifu dhaifu hivi kutoka Djibouti huko wapi, tungeweza kusema kitu cha tofauti, lakini wanacheza na timu ya weight kubwa. TP Mazembe sio mpinzani mwepesi. Achilia mbali yale ambayo yanaongelewa na watu kwamba oh, sijui kuna sijui TP Mazembe wamekuwa dhaifu, wana transfer ban na vitu kama hivyo. Sidhani kama ni vitu ambavyo vina uhalisia, kwa sababu bado wanabaki kuwa timu ya kaliba kubwa, wana wachezaji bora sana. Kwa hiyo sio sawa kusema kwamba unampima Ramovic kwenye mechi kubwa namna hii, kwenye kama kuna ishara utaziona, kwa sababu of course ni kocha mzuri, ni kocha mkubwa, lakini hana experience kubwa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba unampima kwenye mechi moja.
Young Africans kwa kifungwa hautashangaa kwa namna walivyoanza vibaya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
No, unajua kufungwa ni matokeo ya mchezo. Msipo approach mechi kwa usahihi mtapoteza. Yaani unajua mashabiki hatupaswi pia kuingia na matokeo yetu mfukoni. Tunaamini kwamba Yanga wamejiandaa vizuri, lakini you never know, sometimes disaster inatokea na hayo ni maisha, unajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Nafasi kubwa ipo kwa nani?
Bado naamini nafasi kubwa ipo kwa Yanga. Of course nawapa nafasi at least ya 55% kushinda, natoa nafasi ya 25% kwa sare, alafu na 20% kwa TP Mazembe.
Pengine Young Africans kimbinu namna moja au nyingine imebadilika toka watoke kucheza na TP Englebert Mazembe.
Ya mabadiliko yapo. Of course kuna ari, unajua mpira unachezwa kichwani sana. Kwa hiyo matokeo yanapoanza kuwa mazuri, confidence ya wachezaji inaongezeka. Nadhani umeona mtu kama Dube kwa mfano sasa hivi ameclick, confidence ipo. Wale wachezaji ambao labda walikuwa waoga waoga hivi, kuna hali ya uoga imeondoka, na nadhani wote tunaona kwamba kocha Ramovic tofauti na Gamondi ni kwamba yeye anapenda zaidi mpira wa kasi, tufike kwenye lango la mpinzani kwa kasi, tofauti na Gamondi ambaye ilikuwa ni pasi, slow build up. Ya, kwa hiyo mabadiliko yapo.